Heri ya mwaka mpya 2025, mtazamaji na mfuatiliaji wa makala haya. Ni matumaini yangu kuwa haujambo na ya kuwa mwaka 2025 utakuwa mwaka wenye baraka tele, na ni ombi langu kwa Mungu ya kuwa atulinde tumalize vyema mwaka huu wa 2025. Mwaka 2024 ni mengi yaliyofanyika na ya kumtukuza Mungu, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato katika divisheni ya Afrika Mashariki na Kati ECD yenye makao makuu yake jijini Nairobi iliazimia na kuja na mpango wa kiuinjilisti unaojulikana kama EEI 2025 wenye lengo la kuwafanya watu kumfahamu Yesu na kubatizwa na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Mpango huu ulipokelewa na kutekelezwa kwa namna mbalimbali kote katika divisheni hii, ambapo katika jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF lenye makao makuu yake katika manispaa ya Kahama walitekeleza kwa vitendo mpango huu kwa kuweka mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia watu wote kupitia mikutano ya familia, majuma ya maombi na uwakili, mikutano ya vijana, mikutano ya watoto, sherehe za vibanda maarufu kama makambi, bila kusahau mkutano mkubwa wa Kahama Net Event uliofanyika mwezi Mei mwaka 2024, ambapo katika haya yote Bwana alijitwalia roho zaidi ya 30,000 jimboni hapa ambazo zilimwamini Mungu na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa mwaka 2024. Katika makala haya tutajikita kutazama shuhuda za matumaini kutoka kwa waongofu wapya katika kitongoji cha Kajinga na Mwanzungwi katika kijiji cha Lubeo na Mgaya vilivyopo katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, ambapo Mungu alitenda muujiza kupitia mahubiri yaliyoendeshwa na idara ya vijana mwezi Septemba 2024 yaliyofanyika katika eneo hili na kujitwalia roho 40 kijijini hapo, akiwemo mchungaji mmoja wa makanisa ya Jumapili pamoja na waumini wake 22.
Nimekuwa huko kwa muda wa kuanzia mwaka 2008. Nilikuwa kama mshiriki, lakini baadaye nikaachiwa kanisa, nikawa kiongozi kama mchungaji wa kanisa hilo. Lakini kulikuwa na baadhi ya maandiko yalikuwa yananitatiza. Kama vile kwenye kitabu cha Ufunuo, baadhi ya maandiko viongozi wangu nilipokuwa ninawauliza hawakunipa ufafanuzi zaidi. Lakini baadaye mwezi wa 9 mwaka 2024 yalikuja mahubiri ya Waadventista wa Sabato. Nikasikiliza kwa makini, nikaona kwamba hawa ndio wako sahihi. Wanakwenda kila andiko hawaliachi. Lakini watu wa Jumapili wanayaruka maandiko mengine. Unapoona kwamba kuna sehemu imesema ya kwamba Sabato, sana sana hawajikiti kuielezea ilikuwa na maana gani hili andiko la Sabato. Kwenye mambo ya amri 10 za Mungu ni kupita kublashia blashia tu, lakini amri ya 4 hawako makini kuielezea. Wanaona ya kwamba unapowaulizia ya kwamba kwa nini hapa hatuishiki nani Sabato, Sabato ni siku gani? Wanakuelezea ya kwamba wewe usifate mambo ya siku hiyo, ni mambo ya Wayahudi. Siku itakupeleka wapi? Lakini ninaulizia, ninakaa na maswali tu ndani ya moyo wangu ya kwamba huu si tumeachiwa muongozo wa nani ili tuufate. Lakini wanasema ya kwamba hayo mambo yalikuwa ni ya Wayahudi kipindi cha Musa, lakini yaliishia msalabani Yesu alipo Alipoangikwa msalabani. Ninakaa na maswali tu ndani ya moyo. Lakini baada ya kuja mahubiri ya wiki mbili ya Wasabato nikaupata ukweli halisi kwamba kumbe huku Jumapili nilikuwa nimepotea njia. Japo nilikuwa mchungaji, nikaamua kuacha kabisa kutumika kama mchungaji, nikabatizwa. Ndio nikaona ya kwamba Sabato kumbe ndio imani ya kweli, ambapo kuanzia manabii, kuanzia Musa mtume huyo na baadhi ya mitume wote wengine mpaka kipindi cha Yesu Kristo alikuwa anaitunza hiyo Sabato kwa sababu ilikuwa ni desturi yake. Unapoyasoma hayo maandiko kwamba ilikuwa ni kama desturi yake, kwa hiyo hapo unapata ufafanuzi zaidi ya kwamba kumbe hii imani ndiyo kweli. Nikaamua kujiunga.
Mchungaji huyu alipomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akatenda kama mitume walivyofanya baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume 1 fungu la 8. Akaiambia familia yake, hawakumwelewa kwa wakati huo. Akajiunga na kundi la vijana waliopiga kambi kwa ajili ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, akiwapeleka kwa waliokuwa waumini wake. Nao hawakuelewa kwa wakati huo. Akasonga mbele hadi kwa viongozi wake, nako hakueleweka. Ila akakaza moyo konde, kwani tayari alipanda mbegu ambayo baadaye ilichipua na kuwa kijani kibichi.
Familia yangu mara yangu ya kwanza kuja kuambia ya kwamba nimeamini imani nyingine, hawakuwa pamoja na mimi. Wakawa wanasema tu ya kwamba sisi tutaendelea kusali Jumapili, wewe uendelee kusali Jumamosi. Nikakaza imani tu ya kwamba hata niwe peke yangu tu ili niendelee tu na imani hiyo. Kuna baadhi ya washiriki wengine wakakataa hiyo imani. Kiongozi wangu mmoja, sikutaka tu kwamba nimpe habari kwanza, lakini alipewa taarifa na watumishi wenzangu wengine, ndio akanipigia simu akaanza kusema ya kwamba mchungaji, umepotea njia, umekwenda kwingine huko, hilo ni la kibinadamu, sio la kiroho hilo. Na mimi nikakaa nimekaza tu imani tu ya kwamba mimi ndio nimekwenda huko kabisa ambako iliko kweli, sitarudi nyuma. Lakini baada ya wiki kama mbili niko nimejitenga, niko peke yangu tu. Baadaye wiki ya tatu wakakubali kunifuata baadhi ya washiriki wengine. Wengine tuko nao, wengine wamenikimbia. Wengine wanasema kuhusu maandiko kwamba kwa nini Wasabato wanawaambia ya kwamba msicheze, mbona Daudi alikuwa anacheza? Kuhusiana na hivi vyakula. Lakini wanayakanusha maandiko hayo ya kwamba mambo ya vyakula vyote vimetakaswa. Kwa hapa kijijini, kwa kweli kuna baadhi ya wananchi wanadiriki kuja na kuniambia, kukutana kuniambia ya kwamba rudi huko umepotea. Na mimi ndio ninawapa maandiko tu ya kwamba hili andiko unaweza kulielezeaje kuhusiana na siku sitafanya kazi, siku ya saba ni siku ipi? Wanaanza kusema tu ya kwamba usifate mambo ya siku. Lakini ninawaulizia tu ya kwamba Yesu Kristo alikamatwa siku gani? Ndiyo inaonekana ya kwamba ni maandalio ya Sabato. Maandalio ya Sabato ndiyo inatupa mwongozo kwamba kumbe siku ya saba ni siku ya Jumamosi. Ndiyo ninapata ufahamu huo kwamba wao ndio wanakaza kusema tu ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, hatuabudu siku. Japo Jumapili nayo ni siku. Ndiyo mpaka sasa hivi ninaendelea kufurahia kwa sababu nimeona ya kwamba niko kwenye ukweli. Napoyasoma maandiko yanaendelea kunitia moyo. Na baadhi ya washiriki ambao tunasali nao, wengine wanaendelea kuwa wanakuja, lakini tulikuwa hatuabudi pamoja nao wapya. Ninajisikia amani zaidi.
Kwanza sikuwahi kufikiria kwamba, kwa sababu mimi kwanza ni mchanga, nilikuwa sijabobea sana, lakini nikajiona kumbe na sisi tunaweza, kwamba unaweza ukaenda sehemu fulani ukahubiri ukamshawishi mtu na akakubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo tulijitahidi sana kuwa convince watu, tulijitahidi sana kwa sababu tulikuwa tukikuta kwa mfano labda familia nyingine ikikubaliana na mwitikio huo, hatukukata tamaa, tuliendelea kwenda ili kusudi kuwavuta na wengine, hadi wengine tulishikana nao urafiki, tunashikana nao urafiki katika familia zao, kwa sababu huku tulikutana changamoto nyingi, saa nyingine maji, tunakuta kuna mji fulani labda aidha una maji, so tunapoenda pale tunajaribu kushikana urafiki na familia hiyo. Maana yake familia hiyo yenye iliyokuwa na kisima unakuta ni watu wengi sana wanaokuja pale. Kwa hiyo tulijitahidi sana kuwashawishi, tuliwauliza kwamba maji mnauza, wengine wakasema maji tunauza. Kwa hiyo tukaona kwamba namna ya kuwavuta hawa watu tuliwapelekea vitu, tulichukua kiasi fulani cha pesa ambacho tukaenda tukanunua sukari, mafuta ya kula. Kwa hiyo watu wakawa kama vile wametuelewa hivi, wengine baadhi na familia zingine. Kwanza mimi nilikuwa sijui kwamba inakuwaje, lakini baada ya kufika ndo nikaona ile picha halisi, nikawaza kwamba hivi kweli inawezekana kweli mtu kwenda kumfuata na kwenda kumshawishi akakubali. Lakini baada ya ile siku ya kwanza tulipoenda na wenzangu ambao walishawahi kupita katika uzoefu ule, niliona kumbe ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo lilinitia nguvu, lilinitia moyo. Sikuvunjika tamaa, sikukata tamaa, bali tu nilitamani tu kwamba hata kama ikitokea siku nyingine na mimi nisikose ndani ya timu ile. Sasa aliyenitia moyo ni yule baba aliyekuwa mchungaji ambaye tulimfuata mara kwa mara, akakubali kupokea ule ujumbe, na alivyokubali kupokea ule ujumbe, lakini mke wake alikuwa kidogo, alikuwa ni mgumu, lakini kwa baadaye akakubali. Ile siku wanapata ubatizo, yule mama naye akasema kwamba na mimi nimekubali nabatizwa. Nilijisikia furaha sana.
Tulisikia mkutano, walikuja Sabato, lakini wakaanza mahubiri yao. Nikaamua sasa, mahubiri yalinipendeza moyoni. Tulikuwa tunasali walokole, lakini maneno ya walokole hayakunipendeza. Wakanihubiri wa Sabato, nikaamua sasa kubatizwa.
Nilipoamini nilibatizwa na marafiki wengine wakabatizwa, wengine tunaendelea kusali nao.
Niliposikia mchungaji anabatizwa, tulienda kubatizwa.
Lakini watu walikuwa wanatuambia hivi, nyie mmepotea, sio kusali siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ndio ni siku hiyo ya ibada. Na sisi sasa neno likakaa ndani yetu ile la Sabato, tukaamini tu hivi tusali Sabato. Hali za rafiki zangu wengine walinifuata, wengine wakaanza hii hamna kabisa, tunapotea. Na batabinagesa wati waimba kweyo binabemera gaduhu ni kweli etemo getu musabato. Batalyaga na mbati na ngulube na mbata na ndero ja mongo ja ugonda nichene batalyaga. Ne haha baluyutuwilaka haha ng'oyaga lukujilya indilo ja mbati ninyama ya uyicheli yene ng'oyaga ukwilya. Nise twabawila yani sisi tunamwamini Yesu. Haha nalibawila twiunge nabo kwa sababu nene nkana haha nidebile kanisa ya Sabato. Yaani nimejisikia amani kwa kunifuata rafiki zangu. Na sasa tunawaambia tu tunaenda tunawahubiri tuendeni kanisa la Sabato.
Katika kijiji hiki ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kuingia, hivyo kufanya injili ya kanisa ya Waadventista wa Sabato kuwa ngumu kupokelewa mwanzoni. Lakini kadri siku zilivyoenda, Roho wa Bwana alifanya kazi ndani ya wanakijiji, wakaanza kuhudhuria na mwishowe roho 40 zikajitoa kwa Yesu.
Kwa mara ya kwanza wanaletewa mahubiri. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto pia kwa wasikilizaji kusikia tu msamiati wa kanisa hili. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ni ya kwake. Mwisho wa siku watu walielewa, walihudhuria na watu wakajitoa pia kubatizwa. Na jambo ambalo ninamshukuru Mungu katika mahubiri haya, amefanya mambo mengi sana, hususan kwa timu tuliyokuwa nayo. Tulikuwa na kampani ya vijana, baadhi ya vijana ni wageni wa imani, lakini tunamshukuru Mungu walifanya kazi ya kuwaleta wenzao kwa Yesu, pamoja na upya wao kwenye imani na changamoto walizopitia, na Yesu aliwasimamia kwa sababu walikuwa wanafanya kazi yake. Wamefanya kazi mpaka tumemaliza mahubiri tukiwa pamoja kwenye timu na tumeifanya kazi pamoja. Tunashukuru hakuna kijana aliyerejea nyuma kwamba ameshindwa kuendelea na kazi, japo nao walipitia changamoto kwa namna yao. Na kama mhubiri ninamshukuru Mungu. Kulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo kwa kweli tunaweza tukasema kwamba changamoto hizo zingeweza kuzima mikutano, ikiwemo namna tulivyopokelewa katika eneo hili, lakini Yesu alifanya kinyume chake. Vile ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaweza kusababisha mahubiri yasitishwe, viligeuka kinyume na kuonekana kazi ya Mungu imepewa kibali katika eneo hili, na tukapokelewa na watu wengi sana, na wengi wakajitoa kumkubali Yesu, na wako wengine mpaka hivi tunavyoongea bado wanaendelea kujitoa kumpokea Yesu.
Mahubiri haya yalikuwa na matokeo makubwa ambayo yametengeneza historia kubwa katika mtaa wetu wa Miembeni, nadhani hata katika jimbo letu la Nyanza Gold Belt Field, mahali ambapo waumini wapya 40 waliobatizwa pamoja na mchungaji kutokea makanisa ya Kirokole alibatizwa yeye na nyumba yake, lakini pia na waumini jumla na yeye watu 22. Jambo hili lilileta furaha na kuleta historia mpya katika mtaa wa Miembeni na katika jimbo pia la NGBF. Na hivyo mchungaji huyo baada ya kuwa ameipokea imani na kubatizwa yeye na nyumba yake na waumini hao waliokubali kumfuata, japo wengine hawakukubali, aliweza kutoa jengo la ibada ambalo ibada zilikuwa zinafanyika, lakini pia na eneo kwa ujumla ya kwamba litumiwe na kanisa la Waadventista wa Sabato Kama sehemu sahihi kwa ajili ya ibada kwa Mungu wetu wa mbinguni. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa ushindi huo mkubwa, na tumezamilia tena kukabiliana na vijiji vingine katika eneo letu la kazi mtaa huu. Tuna vijiji pia viwili ambavyo bado hatujawa na kanisa, hatujawa na waumini. Tunaamini Bwana atatenda pamoja nasi mambo makubwa zaidi ya haya ambayo yametendeka.
Kwa sasa washiriki na waumini wapya wanaabudia kwenye jengo hili ambalo lilitolewa na mchungaji aliyebatizwa ambaye alitoa eneo hilo kwa ajili ya kufanyia ibada kwa muda, huku utaratibu wa kutafuta eneo jingine ukifanyika, jambo ambalo washiriki wanaomba kusaidiwa kupatikana kwa fedha kwa ajili ya ununuzi wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya kijijini hapo.
Eneo tunalotumia hapa ni eneo ambalo ama kanisa hili halikuwa kanisa la Waadventista wa Sabato, ila mmoja ya waumini ambao tupo nao ambaye ni mchungaji wa hili kanisa, baada ya kuamini akawa Mwadventista Msabato, tukawa tunatumia eneo hili.
Hatuna kiwanja na jengo la kuabudia ni hili ambalo tuko nalo hapa, lakini sio la kwetu. Japo sio changamoto nzito sana kwa sababu tunapata mahali pa kuabudia, lakini sasa tulikuwa tunaomba kama washiriki ambao kwamba wanaotuangalia na kututazama kwamba katika eneo hili kihistoria ni eneo jipya la kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba jamii ya watu wa Mungu watusaidie ili tupate sehemu ya kuabudia. Sehemu hii ni sehemu ambayo ni changa sana. Tuna mwitikio mkubwa wa washiriki kwamba tunaamini kwamba kanisa hili litakuwa ni kubwa la watu wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii changamoto, yani jamii ya washiriki ambayo wanaotuona kwa sasa watusaidie tupate mahali pa kufanyaje, pa kuabudia. Na kipindi hiki ni kipindi cha masika, na jengo hili tunaloabudia ni dogo, linaweza likachukua takribani watu 40, kibanana sana 50.
Katika jimbo hili kuna kauli mbiu maarufu kuhusiana na uzazi wa kiroho ambayo inasema kuwa kuzaa kiroho hakuna uzazi wa mpango, jambo ambalo linasisitizwa kila mtu kuingia kazini na kuhakikisha kuwa wanaleta watu kwa Yesu, ambalo ni jambo moja. Jambo kubwa na la muhimu ni malezi ya washiriki wapya, kwani Waswahili husema kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana.
Baada ya kuona matokeo mazuri na ushindi wa hawa waliobatizwa, tuliamua kukaa kikao cha baraza la mtaa kujadili namna gani hawa watu wanaweza wakalelewa, maana wote ni wapya na hakuna aliye na uzoefu na imani hii. Tuliweka mikakati ya kumwajili mlei ambaye anakuwa nao muda wote kwa ajili ya kuwatembelea, kuwaona na kuhakikisha nafahamu changamoto zao wanapotokea kanisani na wasipotokea. Lakini pamoja na kuajili mlei wa kuwalea, tuliweza pia kuchagua viongozi wa kundi ambao watashirikiana na huyu mlei kuhakikisha ya kwamba malezi ya hao watu 40 waliompokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao yanasimamiwa vizuri. Na hivyo kama mtaa wa Miembeni tumeweka mikakati hiyo, popote pale ambapo tunafanya kazi eneo jipya na watu wakajitoa kubatizwa, lazima tuweke walezi, walei ambao wanaajiliwa na mtaa wawili hadi watatu kwa ajili ya kusimamia ukuaji wao wa kiroho.
Okay, tunapowatembelea tunawatia moyo, maana ni wameacha marafiki zao kule walikokuwa wanaabudu awali na sasa wameingia katika familia ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunawatembelea, tunawaombea, tunawatia moyo ili basi wasije wakarudi kule walikotoka. Ndiyo sababu kubwa inayotufanya tuwatembelee na kuomba nao na kuwatia moyo.
Wamama wengi wamejitoa kubatizwa na wengine wameamini lakini bado hawajabatizwa. Lakini baada ya kutembelea katika familia zao, wengine wamenieleza kabisa ana kwa ana kwamba mimi nina changamoto ya mume wangu kuzuiliwa kuja kanisani. Na mama mmoja aliniambia kwamba yeye amejitoa kubatizwa na amemwomba mume wake kwamba aje kubatizwa, lakini mume wake amemkatalia.
Lakini jambo jingine ni kuwakomaza kiimani.
Na sio kuomba nao tu, tunasoma nao hata neno la Mungu kuhakikisha wanapata uzoefu wa kutosha katika imani ambayo ni imani sahihi ya Waadventista wa Sabato.
Lakini nini mpango wa mtaa huu kwa mwaka huu?
Tumejipanga kuwa na mahubiri matano kama mtaa wa Miembeni, na mahubiri manne yanalenga maeneo mapya, na hubiri moja tu ndio tutashambulia kufanya mahubiri makubwa katika huu mji mdogo wa Masumbwe, na hivyo tumejipanga kufanya mahubiri hayo zaidi ya jinsi ambavyo mahubiri hayo yaliyoisha tulivyofanya. Na kwa upande wa mambo yale manne ambayo kanisa lilielekeza katika suala zima la uwakili au kuongeza uaminifu, mtaa wetu umekuwa na rekodi nzuri kwa jimbo la NGBF, nikiwa na maana ya kwamba kwa mwaka huu 24 ambao unaisha, mtaa wetu umekuwa kwenye 10 bora kwa kurudisha zaka na sadaka na kuvuka goli ambalo tumewekewa. Lakini pia katika upande wa kubadili taswira ya makanisa, makanisa yetu yote yameanza kuwa na muonekano wa kisasa. Kanisa yetu ni ya hali njema, kuna vigae, muonekano mzuri, vibweta ambavyo ukifika unaenjoy ibada. Lakini pia katika upande wa uamsho na matengenezo, kama mtaa na kama mchungaji, mwaka huu tunaomaliza tumefanya vizuri sana, na tumekuwa na majuma ya kwetu ndani ya mtaa. Kila mwezi lazima tuwe na juma la uamsho, uwakili, vijana, familia, tunabadilisha hivyo.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umekuwa na wakati mzuri na ufuatiliaji mzuri wa shuhuda hizi za matumaini. Mimi ni Baraka Ngofira, msimulizi na mwandaji wa makala haya. Hadi wakati mwingine, nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2025.